Kuna mabinti warembo kabisa, mnarudi mtaani au mnarudi kwenye familia zenu, tuseme tu ni mtaani, sababu mnarudi kwenye jamii ile ambayo mnaishi. Na kwenye jamii hatutaki kuwaficha, kuna vishawishi vingi, kuna vitu vingi, na sisi sote tunajua mazingira yale ambayo sisi tumelelewa, tunajua familia zetu, tunajua mazingira tunayotokea. Hapa shule umeishi muda wote, ulikuwa chini ya uangalizi wa walimu, wamekuwa wakikulinda kimaadili, wakikufunza kimasomo, lakini sasa ile elimu ya darasani ulioipata ni muda sasa wa kurudi kwenye jamii yako, kurudi mtaani na kuonyesha tofauti yako wewe na mtaani. Tunatarajia tuone, yani mtaa unatarajia kuona vitu vingi kutoka kwako. DNOB oye! Naomba tuvumiliane kidogo tu, nakaribia kumaliza. Kama ambavyo nimesema, mtaa unawangoja na nimeona mabinti warembo sana hapa, na huko nje wapo watu wanawangoja. Nimemwona hapa MC kamtania yule dada aliyevaa Kinigeria, sio kama naye ni mhitimu au ni mwanafunzi. Ningetegemea yeye ajibu katika ile uko single au una mtu, nitegemea amjibu kwamba mimi ni mwanafunzi, kwa sababu muda wa kuwaza usingo au kuolewa bado, lakini yeye akasema yuko single. Sasa sijui kama yuko single kwa maana yeye sasa yuko ameshajiweka tayari kwamba anatarajia kuolewa au ni vipi, hiyo sijajua. Lakini pia ninapenda kusema hivyo kwa sababu tunategemea kizazi kijacho, mabinti wetu wasimame imara, wawe ngangari. Nikisema ngangari ni kwamba wewe ni mrembo ndio, lakini urembo wako unakuwa hauna maana ikiwa utakapohitimu kutoka nje ya eneo hili ukaanza kuishi maisha ya ajabu, ukajifunua kwa mtaa. Nikisema kujifunua kwa mtaa, nadhani utakuwa umenielewa. Utakapojifunua kwa mtaa, mtaa utakutumia. Mtaa ukikutumia, pengine ikatokea ukapata ujauzito. Sasa na wazazi wamepigana mpaka wewe ukafika hapo ulipo, mzazi unamkatisha tamaa. Yaani wewe ambao ulikuwa ni tegemeo lake yeye kwamba wewe umalize uende chuo, umalize upate kazi nzuri uje umsaidie. Sasa ndoto inaishia pale. Tunaanza harakati za kulea mjukuu. Na bora hata itokee kwamba upate sasa hiyo mimba. Kwa takwimu za sasa hivi bado Mbeya tunaongozwa kwa ukimwi. Sasa iende ukatokee umeenda huko umejifunua ukapata na ukimwi, shughuli inakuwa imeishia hapo. Kwanza wewe mwenyewe kwanza kuja mpaka uje uikubali hiyo hali, sio leo wala kesho, unakuwa umerudi nyuma. Sasa nini cha kufanya? Mimi napenda kuwaasa kwa sababu nyie tayari ni watu wazima, mnaenda chuo, na chuo ukimaliza kidato cha sita, awamu nyingine inayofuata ni kwenda chuo. Chuo kule hamna anaye kulinda. Mwalimu darasani akija ni kutoa lecture na kuondoka. Hakuna anayekufuatilia wewe maisha yako. Wewe sasa ndo unapanga unaishije, ni wewe kama wewe. Sasa usipokuwa na akili yako ukaamua kwamba mimi ninataka niwe fulani na ninaishi ili niwe fulani, basi shughuli imeishia hapo. Ni lazima ujitambue. Mpaka hapo ulipofika tayari wewe ni mtu mzima. Ni mtu mzima tayari kwa kwenda kuiangalia dunia, kuiface dunia. Sasa hivi hata mzazi anapokuonya, anakuonya kwa kuwa anajua nikiongea neno moja unaelewa, wewe ni mtu mzima. Sihitaji kutumia kiboko. Nikikwambia hichi sio kizuri unaelewa. Sasa wazazi nao wanawategemea kwamba sasa hivi mmemaliza kidato cha sita, tunawategemea mkienda mkawe faraja kwa wazazi, mkawasaidie wazazi. Mmekuwa siku zote tunawaacha mnasoma mnasoma. Sasa wazazi nao wanawategemea mwende mkawasaidie kwenye shughuli mbalimbali. Sio kwa vile umemaliza unarudi nyumbani unasema me am educated, I cannot lima, siwezi kulima mimi, mimi ni educated.
Unakataa kushika jembe, unakataa kuwasaidia wazazi kuvuna. Maisha hayako hivyo. Na siku zote wosia wangu ambao nawaachia, ishi maisha ya kiuhalisia, ishi wewe kama wewe, kama familia yenu ilivyo. Usitake kuishi maisha ya hapa na wakati ukiangalia wazazi wako na nyumbani kwenu mko hapa. Utajitahidi kuishi maisha ya hapa, na wakati unajitahidi kuishi maisha ya hapa, vishawishi vyote hivi ambavyo vinakuwa vinakufuata ili uweze kumaintain status ya hapa utavikubali, lakini mwisho wa siku, mwisho wake sio mzuri. Wengine tumefika hapa, kuna mambo mengi tumepitia, lakini katika yote tumeweka maadili mbele na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Tofauti na hapo, dunia ni ngumu kwenda kuface bila Mwenyezi Mungu na bila nidhamu au maadili. Kwa hiyo vitu hivi nawaachieni, mnaporudi mtaani na mnaporudi kwa wazazi wenu, maadili yakawaongoze, lakini Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mungu vitu vingine haviwezekani. Sio vitu vingine, mambo hayawezekani bila Mungu. Kwa hiyo huo ndio wosia wangu, vitu viwili ninavyowaachia mnaporudi kwenye jamii. Mtangulize Mungu, lakini maadili na nidhamu viwe sambamba na wewe.